Tunatoa pole kwa wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam waliokumbwa na adha ya mvua, mafuriko na baadhi yao kupoteza na kuathirika kwa vifaa vya makazi yao. Kama mnavyofahamu, serikali siku zote imetoa rai ya kuwasihi wananchi kujiepusha na kujenga kwenye makazi hatarishi, maana maeneo bondeni. Lakini pia tumewasihi mara kwa mara kwamba wananchi tujitahidi kujiepusha na kufanya shughuli za kimaendeleo, hasa kuchota mchanga kwenye mito, baadhi ya maeneo oevu ambayo husababisha baada ya mvua kunyesha kupata madhara makubwa kwa wananchi wetu. Kwa tunaendelea kutoa rai hiyo ya kwamba ni vyema kila familia ikachukua tahadhari ya kuweka makazi sehemu salama, na zaidi ya yote kufuata taratibu zetu za mpango mji chini ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Makazi inayoelekeza wapi sehemu sahihi ya kukaa. Sambamba na hilo, tunaendelea kutoa pole kwa changamoto ya miundombinu iliyoathirika kutokana na mvua hii. Kwa kifupi, mvua hii ilionyesha haikunyesha mvua kubwa sana, lakini tunayo changamoto ya kimaumbile. Moja, jiji letu liko chini usawa wa bahari, bahari iko juu, sisi tuko chini. Lakini la pili, water table Dar es Salaam iko juu. Lakini la tatu, baadhi ya mazingira yanatuadhibu kwa kutokufuata taratibu za utunzaji wa mazingira. Kama nilivyosema hapo awali, mambo ya mito, kujenga kwenye bonde la kujaza vifusi na hatimaye wananchi kujikuta wanaogelea kwenye maji mengi. Ni rai yangu ya kwamba maumbile haya hayatabadilika siku moja. Maanake lazima tuendelee kuchukua tahadhari ya kukaa sehemu hatarishi na kukaa sehemu ambazo ni salama zaidi. Kwa upande wa serikali, hatua tunazozichukua ni pamoja na kuhakikisha tunarejesha miundombinu yote ya umma ili ipate kutumika kama ambavyo imekusudiwa. Mojawapo, kama mnavyoona katika barabara hii imefungwa, barabara yetu ya Jangwani, na inatumika magari machache akiwepo na magari ya mwendokasi. Lakini tuna matumaini yetu TANROADS na timu nzima ya mkoa iko kazini kuhakikisha saa 9 kamili barabara ya Jangwani itafunguliwa na wananchi kuendelea na shughuli zao kama kawaida. Jambo moja muhimu ambalo mlifahamu ya kwamba serikali imewekeza fedha nyingi ya kuboresha miundombinu, na ndio maana mvua iliyonyesha jana, leo asilimia zaidi ya 90 maeneo mengi maji yameondoka. Kwa nini yameondoka? Kwa sababu miundombinu inaruhusu kukausha na kuondoa maji kwa haraka zaidi. Rai yangu tu tufahamu, uchafuzi wa mazingira, uchotaji wa mchanga kwenye mabonde, kutokufuata taratibu za makazi katika maeneo yaliyokatazwa na watu kujenga, bado vitaendelea kutuadhibu na kupata adha kubwa kama tunavyoendelea kuiona sasa. Leo hii umeona hata kama tukijenga daraja namna gani, lakini madaraja mengi yanajaa uchafu, na uchafu unatoka makazini kwetu. Na moja ya jambo ambalo wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam mfahamu, wako watu kwa tabia ambayo sio nzuri, wanatumia fursa hii kuachilia maji ya chooni yanajichanganya na maji ya mvua. Na baadhi ya watu tumepita maeneo mengine, wanayachukua yale maji ya kwenye mito wanayatumia kwa matumizi ya nyumbani. Dar es Salaam hatuna ziki ya maji kwa kiasi hicho. Tunayo zaidi ya takriban lita milioni 500 karibia na 4 zinazotosha wananchi kupata maji salama na safi. Tuachane na maji ya kwenye mito, tusije tukaingia kwenye ugonjwa wa kipindupindu. Niwasihi tena na tena, tujihadhari. Nilikuwa namwambia mtu mmoja jana, ilibidi tufanye kazi kubwa ya kuwasiliana na Mungu na kumbembeleza Mungu mvua leo isiwepo ili wananchi tupate nafasi. Tumepewa haka kachansi ka kwamba leo angalau jua limewaka. Kwa hiyo tutumie hii chansi kwenda sehemu sahihi na salama. Tukibaki kwa mujibu wa utabiri wa hali ya hewa na wanaoendelea kumshawishi Mungu, sio wote wanaomwomba Mungu akakubali jambo. Itakuja kushuka mvua hapa ya siku 5, tutapoteana hapa mjini. Kwa hiyo niwasihi tena, kama uko bondeni, achana na historia kwamba mimi nimekuwepo miaka mingi hapa, mimi nimezaliwa hapa, Makonda wewe mtoto mdogo umenikuta hapa, hii mvua siku moja itaondoka. Hapana, mvua zipo na zinakuja, na kwa mujibu wa utabiri wa hali ya hewa kuna mvua kubwa zaidi inakuja. Sasa tunaomba mbele za Mungu apunguze hii mvua, itafika mahala tutazidiwa uwezo.
Saidieni tubaki salama zaidi. Serikali hii sio ya madikteta, serikali hii ni serikali ya wananchi, na kazi ya serikali ni kuelimisha wananchi. Na kama nilivyosema hapo awali, tunaadhibiwa kwa tabia zetu maeneo mengi sana, ya kwamba tabia ya kung'ang'ania mahala na kuambiwa ondoka hutaki. Na mtakumbuka mwaka 2012 kuna watu walipewa viwanja, wananchi wakachanga wakawajengea na nyumba Mabwepande, lakini watu wao waliuza yale maeneo wakarudi katika maeneo hatarishi ambayo wamekatazwa na serikali kukaa. Kwa hiyo ni tabia ndio inayotuadhibu, na sisi serikali hatuwezi kutumia ubabe na ubavu wa kukamata watu na kuwatoa kwenye maeneo ya makazi yao. Athari wanaziona. Ni vyema tusisubiri kuadhibiwa na Mungu, tukachukua tahadhari ya kujilinda sisi wenyewe na kukaa sehemu salama zaidi. Kwenye upande wa miundombinu, nyinyi yote ni mashahidi ya kwamba serikali ya Dr. John Pombe Magufuli imewekeza pesa nyingi sana. Hata hapa tulipo Jangwani tuna zaidi ya dola milioni 100 na paundi milioni 20. Jumla tunategemea kuwa na pesa sio chini ya bilioni 200, na tutajenga katika hili eneo la Mto Msimbazi zaidi ya urefu wa kilomita 8, na hizo fedha tunakamilisha mchakato ili daraja la hapa linyanyuliwe liwe na urefu wa mita 300. Ukimwambia mtu urefu wa daraja mita 300 anafikiri kutoka chini kwenda juu. Tunaongelea kutoka kwenye engo inayotoka upande wa Magomeni kuja upande wa Faya. Na hapa chini nguzo zake zitatofautiana kati ya mita 11 mpaka mita 20. Ni daraja kubwa sana. Na mto wetu utapanuliwa kuruhusu angalau hata boti na meli za kitalii kupita. Haya yote anafanya Dr. John Joseph Pombe Magufuli kuhakikisha kwamba hii adha haijirudii tena. Tumetoka Mto Ng'ombe una urefu wa kilomita 16, lakini mkandarasi yupo na ameshasaini mkataba zaidi ya kilomita 8 unajengwa wote ule mto ili kuwawezesha wananchi kutoka kwenye adha. Ukiingia katika wilaya ya Ilala kuna zaidi ya kilomita 16, bilioni 32 zimetengwa. Ukienda upande wa Temeke kuna kilomita 14, bilioni 29 zimetengwa. Hizi fedha zipo, wakandarasi wapo, na wengine wanaofanya uzembe tuliwakamata, mlishuhudia, tukawaweka ndani ili kuhakikisha kwamba wananchi hamkai kwenye mazingira hatarishi. Tunaomba moja tu, na nyinyi mwe sehemu ya kuunga serikali mkono kwa kutii maelekezo ya serikali kwa wakati. Ni maeneo changamoto ndogo ndogo ambazo zinatokana na mazingira ya utengenezaji wa jengo. Ukiwa unajenga pahala, kuna pahala utaziba ili uweze kuruhusu, kwa sababu kwenye ujenzi pia kuna madaraja yanatengenezwa ya muda, kuna madaraja yanatengenezwa ya kudumu. Kwa hizo ni changamoto ambazo ndio zilizotupelekea sisi tukaona umuhimu wa kuwashurutisha wakandarasi waendane na kasi kwa mujibu wa mkataba. Kwa nini? Kwa sababu tuliona ya kwamba wakienda kwa staili waliokuwa wanakwenda, madhara haya tusingechukua hatua ya kuwaweka ndani, yawezekana angekuwa makubwa zaidi. Kwa tuendelee tu kuungana mkono na serikali inapochukua hatua, sio kwamba tunamuonea mkandarasi, la hasha. Tunamshurutisha afanye kazi kwa mujibu wa mkataba wake ili wananchi msiendelee kuwa na madhara zaidi. Tusingefanya hivyo, inawezekana mpaka leo hii tungekuwa na madhara makubwa mno kuliko yale tunaona sasa. Kuangalia ili tuongeze kasi ya ujenzi wa mito yetu, na pia lazima upongeze angalau sasa hivi mvua imenyesha jana, leo maji hayapo. Maana yake kuna mafanikio makubwa sana ya miundombinu ya mkoa wetu. Zamani haya maji ya jana mpaka leo hii yangekuwa bado yapo. Nafikiri unakumbuka.
Yaani kwa historia si ya watu kwa Manyola sasa Manyola, yaani kwamba si maji yanayokaa yakisha yaani yakishaziba maji yanarudi. Ikishazibuka yanaondoka. Hatuna tabia ya kukaa maji.
Ndio hiyo kitu nataka tupambane nayo, tuhakikisha kwamba hiyo ni mwendelezo.
Kwa hiyo kama mheshimiwa na wewe umeliona hili, tunaomba tufanyie kazi.
Na wewe fanya kazi za usafi.
Wa chakula bora na mjumbe wa serikali ya mtaa.
Tueleze kwa kifupi ilikuwaje?
Yaani mvua zilianza saa 12 alfajiri. Matokeo yake tukaambiwa tu jamani, maji yamejaa. Ghafla tu maji tukakuta yamejaa, watu kuvuka hawavuki, wakule wakule, wa huku wa huku. Sasa hapa watu walikuwa wanapita, kulikuwa na daraja. Matokeo yake lile daraja tukaona limezama lote, limeondoka.
Lilikuwa daraja la mbao?
Wameweka mawe, matofali na nondo zote zimeondoka. Hamna kilichokuwa, alikuwa daraja la mbao la zege.
Kwa ilikuwa daraja la zege?
Kwa hiyo hilo nalo limekatika, lote likaondoka. Kwa hiyo baadhi ya nyumba mpaka huku ninakokuelekeza kuna majumba yamekatika, mpaka kuna nyumba ya mjumbe vile vile wa serikali ya mtaa yote imeondoka na maji. Kuna nyumba kama tatu zimeondoka na maji.
Poleni.
Asante.
Tuambie sasa, ilikuwa inaunganisha ile daraja kutoka wapi na kwenda wapi?
Hili linatoka Mabibo Kindwa, hili linaenda Kijitonyama.
Kwa hiyo ukivuka huku unaenda wapi?
Kijitonyama hii hapa sekondari ya nini Salma Kikwete. Yaani huku tunaenda Kijitonyama tunatokea science.
Kwa hiyo sasa wanafunzi wameendaje shuleni?
Ndio wanazunguka. Wanazunguka, wanapitia kule kwa Mwaibula wanaenda shule.
Okay.
Mawasiliano hamna.
Tueleze kwa kifupi jinsi gani imeathiri shughuli zenu za kila siku.
Yaani imeathiri vibaya mno, kwa sababu hata wale wafanyabiashara ndogo ndogo kama wenye magenge hapa wote mawasiliano ya kuja huku hamna. Wanaoenda sokoni asubuhi wameshindwa. Inabidi mpaka uzunguke upite ile barabara ya Mwenge au Sinza kwa Mwaibula kule ndo waende Manzese. Kwa hiyo shughuli nyingi zimekosekana hapa. Kuna akina mama ambao wanafanya biashara hapa shuleni wameshindwa kwenda mpaka dakika hii.
Poleni sana.
Asante.
Tunategemea mkuu wa mkoa amefika hapa, basi mtajengewa daraja kwa wepesi.
Tutashukuru. Tena tutashukuru, asanteni sana.
Kwa maji yanapokuja mengi yanakuwa yanazidiwa, yanakuja na uchafu. Kwa hiyo daraja likishaziba yanarudi kujenga majumba ya watu. Lakini baadaye kuzibuka yanatoka, ndio kama hivi unaona yamezibuka, tuna maji hatuna, tunabaki na matope. Kwa madamu kuna mheshimiwa naye ameliona hili na anafanya kazi kandarasi iko site, naomba lifanyie kazi kwa haraka.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.